Karibu sana, karibu karibu kwenye kipindi chetu hichi cha Njoo Tuzungumze. Kama wewe ni mgeni, basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Karibuni sana sana sana, na nyewe wenyeji endeleeni kukaribia, karibuni sana, sapoti yenu ni muhimu. Sasa leo bwana, tuko hapa kukumbushana mambo fulani. Kukumbushana na sio kukumbushana, kuna watu tunawakumbusha bwana. Kuna hawa watu wazima, hawa watu wenye ndoa zao, hawa watu wenye ndoa zao na wenye michepuko yao, wasioridhika na wake zao, wasioridhika na ndoa zao. Sasa wengine imani inaruhusu kuoa wake zaidi ya mmoja, lakini sijui ni kitu gani kinachowazuia mpaka wanazini wasiongeze. Kama ni kuongeza mwanamke, basi unaongeza kwa sababu imani yako ya dini inaruhusu. Sasa na wenyewe imekuwa mchanganyiko sasa hivi, sio wenye imani inayoruhusu, sio hawa ambao imani yao hairuhusu. Wote wamekuwa wanavunja ile amri ya sita kana kwamba wanazini, kwa sababu wamekuwa na michepuko mingi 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 mingi. Alafu sasa ni watu wazima, watu wazima mpaka wengine wana wajukuu, wana watoto wakubwa, lakini wanakwenda kuchepuka na vitoto vidogo, visichana ambavyo ni kama ni wajukuu, Ni kama ni wajukuu zao kabisa saa nyingine, wakati mwingine ni watoto wao kabisa, Sasa umeshaamua kumzalilisha mkeo kiasi hicho, kwa sababu kutoka nje ya ndoa yako ni kumzalilisha mke wako. Umeshaamua kumzalilisha mke wako, umeshaamua kumdhihaki mke wako, umeshaamua kumvua vyeo mke wako, mpaka unatoka nje ya ndoa yako. Ina maana umeshaamua, yani umeshaamua kumuona mke wako pale ndani yupo tu kwa sababu ya kitu fulani, lakini kisingekuwa ni kile kitu fulani, basi hata na yeye asingekuwepo pale ndani. Sasa kama umeamua kumzalilisha huyo mke wako, basi baki unamzalilisha huyo mke wako tu, lakini usizalilishe jamii nzima ambayo inakuzunguka. Kuna watoto utawadhalilisha, kuna ndugu, kuna wazazi, kuna marafiki zako na kuna majirani. Hao wote ni kwamba utawadhalilisha. Kwa sababu unawadhalilisha. Kwa sababu gani? Kitakacho kukuta ni kitu kingine. Na mnajisahau sana. Tena mnajisahau watu wazima, mna ndevu za mvi, Mvi za ndevu zimeshawatoka, lakini hamtulii na ndoa zenu. Mko tu mnahangaika, mnahangaika, mnatafuta mchepuko. Wengine maskini ya Mungu mpaka wanawake watatu, wanawake wanne, lakini bado wanataka kutafuta dunia ilipo. Mnataka kuona nini na mnataka kugundua nini? Ni kitu gani hamjakiona watu wazima nyie? Kwani msitulie? Kinachowapelekesha kitu gani? Unakuta basi sasa hapo niwaambie mnakojisahau. Tuwaambie tu leo, tuna video zenu na tuna picha zenu, tunatumiwa. Mnafika kwa wake, kwa huko kwa wanawake zenu, michepuko yenu, mna kazi ya kuvua nguo zote, mnazunguka kwenye vyumba vya wake zenu, vya wanawake zenu, uchi wa mnyama. Abdalla kichwa wazi, mama yuko kushoto yuko kulia, yuko kushoto yuko kulia, Abdalla kichwa wazi. Unashindwa kujistiri. Ndani kuna vitenge, ndani kuna kanga. Chukua kitaulo chako, jifunge, kaa upate hewa. Una boksa yako, bukta yako, vaa upate hewa. Lakini sasa wenyewe mababa mnajisahau, mnakwenda huko kwa watoto wa 2000, mnakaa uchi, mnapigwa picha. Mwenzako saa hizi simu za smartphone mtu ana uwezo wa kukupiga picha bila hata kusikia mlio. Anakuchukua video, unazunguka huku unaenda kule, mwenzako anakuchukua video na usijue kama anakuchukua video. Mwisho wa siku sio hata saa nyingine hawezi akajizivujisha yeye, kwa sababu anaweza zile picha au video akamtumia rafiki yake, udugu wake, umeona, na akamwambia kabisa, udugu wangu muone shemegi yako, umeona. Udugu wake naye atasema, atacheka, na yeye mwenyewe atasema nimeona shoga yangu. Haya, atamwambia basi futa. Yule naye hawezi kufuta, naye ana udugu wake, kupika na kupakua, hawanyimani mama ubuyu.
Naye anamwambia shogangu na ubuyu. Ubuyu gani tena? Ah bwana, unamkumbuka yule rafiki yangu? Rafiki yangu yule ana mwanaume wake, mwanaume yule mtu mzima, sponsor wake tena, amemtumia video zake, shoga ngoja nikutumie ubuyu na wewe, na yeye anamtumia shoga yake. Shoga yake yule naye ana shoga yake, na yeye anatumiwa. Kwa sasa zile video zinafika kwenye watu karibia hata watatu hata wanne. Sasa pale katikati katika hao watu mmoja anaweza akaibiwa simu au mmoja anaweza akapoteza simu. Umeona? Sasa hivi mtu anavyookota simu yako au anavyokuibia simu, ndugu yangu, password sio mpaka uflash simu. Simu inatolewa tu password vizuri tu taratibu tu na vidole. Password zikishatolewa pale, watu wanakokimbilia sana sana ni kwenye gallery tu. Wanaingia kwenye faili lako la picha, wanaangalia. Sasa wakishaingia kwenye faili la picha wanaangalia, watakachokiona wao wataposti tu mitandaoni, kwa sababu hawakujui na wewe huwajui. Kwa hawatakuwa na hofu ya kusema kwamba itajulikana ni yeye ameposti na ikijulikana itakuwaje, yeye atakuwa katika wakati gani. Hapana, yeye anaposti tu kama anavyoposti vitu vingine, watu wataona, video itatembea, mwisho siku mpaka video inakuja kukufikia. Sasa video inapokuja kukufikia ushazalilika. Mwanamke wako anakuambia bwana, mimi nilimtumia rafiki yangu, sasa ilifikaje? Au saa ingine anaweza akasema mimi sijui, lakini pa kujitetea atakuwa hana, hata kama atajitetea. Lakini wewe sasa unakuwa ushazalilika, eh? Una watoto wakubwa, wanaume, wasichana, wakubwa tu wanakuwa wanavyoona vile vitendo, watoto wako wenyewe wanajisikiaje? Marafiki zao watoto wako watajisikiaje? Mtu mzima utaenda na sura gani kwa watoto wako? Video zako za utupu zishaonekana, picha zako za utupu zishaonekana. Utauweka wapi uso wako kwa familia yako, kwa marafiki zako, kwa majirani zako? Na nikwambie tu kitu, zile video bwana, zile picha haziishiagi huko tu, lazima zitafika mpaka kwa mamako mzazi. Zile huwa zinatembea kuliko kitu kingine chochote. Kwa wewe unayefanya hivyo, unayechepuka mtu wewe ambaye una mchepuko wako huko, jistiri, utakuja kuzalilika, na mnazalilika sana mitandaoni. Video zenu nyingi tunaziona, picha zenu nyingi tunaziona, eh? Umeamua kumzalilisha mke wako, maskini ya Mungu, basi mzalilishe huyo mke wako, usiwanyime watoto amani. Watoto watakuwa wanaweka wapi sura zao, washakuona baba. Mkae kwa wanawake zenu mnajistiri. Kwa sababu yule mwanamke mpaka huyo mchepuko wako huyo, hivyo vitoto mnavyovitembea navyo vitoto, mpaka anakuchukua zile video, anakupiga zile picha, yeye tayari ana mahali pa kuzipeleka, akosi sehemu ya kuziposti, akosi mtu wa kumtumia. Umeona? Kwa hiyo mpaka anakuchukua zile video, yeye haoni hasara, kwa sababu hana future na wewe, na wewe huna future naye. Kwa hiyo sasa yeye kukuchukua picha, kukupiga picha na kumtumia rafiki yake, yeye haoni kama kutakuwa kuna kitu chochote kitakachotokea hapo katikati. Yeye hawezi kuwaza huko mbali, yeye anawaza tu kumfurahisha rafiki yake. Anawaza tu kwamba hebu angalia. Na unadhani watu wanajisikia vizuri mnavyokaa uchi, watu wazima, watu mpaka wana ndevu, mpaka wana mvi mpaka za ndevu, lakini mtu unakaa uchi. Hatukatai, kuna yule kupata upepo, kuna yule kupata hewa. Hata ukivaa kitenge chako umekaa umejifunga kwa wala yako, jifunge. Umekaa labda una kimtandio chako, jifunike mwanaume, jistiri. Hayo mambo na mengine ufanyie kwa mke wako. Mke wako hawezi kukupigia picha, mke wako hawezi kukuchukua video, kwa sababu kwanza anakuheshimu na anajua ukizalilika wewe ndo amezalilika yeye. Ataikapi sura yake, watoto wake atawaambiaje? Kwa hawezi kufanya hicho kitu kwa mke wako. Lakini kwa hivyo vidanga mnavyovidangia vina uwezo wa kufanya kitu chochote na wakati wowote, vikiwa vinajua kama ni vibaya na vikiwa havijui kama ni vibaya. Kuna wengine ndio anaweza akakuchukua video akakupiga picha na asimtumie mtu zile video zile picha na akabaki nazo.
Kwenye simu yake. Mwisho wa siku yeye hakuwa na nia mbaya, amekuchukua tu, lakini mwisho wa siku anapoteza ile simu. Mwisho wa siku zile picha zitaenda kuvujishwa na watu wengine, na yeye hajamtumia mtu yoyote. Kwa lolote lile linaweza kutokea. Kwani usijistiri eh? Kwa nini usijistiri kama umeamua kuhangaika, kama umeamua kuchepuka kama hivyo eh? Na sijui hata mnakosaga nini kwenye ndoa zenu. Yaani unakuta mtu mwanaume, mtu mzima yuko matako uchi, anazurura hapo ndani, ameenda huku amerudi, ameingia kushoto, ameingia kulia, yuko hapo ndani tu anazunguka zunguka uchi. Mwenzako anaona kitu cha ajabu, kwanza hajawahi kuona mambo hayo, mwanaume mzima kuzunguka zunguka uchi. Mahaba hayo mahaba gani? Ukiulizwa basi mahaba, ukiulizwa basi mimi napenda kupata upepo. Upepo ukapate kwa mke wako, sio kwa michepuko. Wenyewe hawajali. Na basi wengine sasa unakuta akasha kuchukua video, akasha kupigia picha. Siku mnagombana, kwao upajui, kwako hapajui, humjui, mmekutana tu, anaishi pale kwenye chumba cha kupanga. Leo amehama, kesho kutwa amehamia sehemu nyingine. Picha zako anaenda kuzivujisha, anaziposti tu, kwani ana hasara gani? Anakukomesha, anakukomoa. Anaposti kwa mitandaoni, au saa nyingine hata kashaiba.